Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi naitwa Pastor Leonard Koech. Nimeokoka, nampenda Yesu sana. Haleluya. Amekuwa mwaminifu maisha yangu. Amekuwa Mungu wa kutegemewa kwa maisha yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kamwa ale kikoik Jehova nomwechini, kikoik Jehova toretindet en ane.
Yaani Mungu amekuwa tegemeo langu, amekuwa ni wa karibu.
Ilosunot Jeiso.
Bwana Yesu asifiwe.
Amache amwa ane komie en kutit ale mie Jehova.
Nataka niseme tu vizuri kwa kilugha ya kwamba Yesu ni Bwana, ni mzuri.
Haleluya. Kochomwon Jehova aker kenyini.
Mungu amenijalia nione hii mwaka.
Alosu kabisa kainenyin.
Namtukuza kabisa jina lake.
Ilosunot Jeiso.
Bwana Yesu asifiwe.
Kikoik keny ang'olole Kalenjin anan ang'alal kityo raini.
Imekuwa muda kitambo niongee lugha ya mama.
Amun kinaitu Nakuru nikeng'olole Kiswahili kityo.
Wakati nilifika hapa Nakuru watu wanaongea tu Kiingereza, Kiswahili.
Ilosunot Jeiso.
Bwana Yesu asifiwe.
Atondet en oliem Nakuru.
Mimi ni mgeni huku Nakuru.
Lakini kitoreton Jehova kit agenge.
Bwana Mungu amenisaidia jambo moja.
Achome Jehova en muguleldanyun tugul.
Napenda huyu Mungu kwa moyo wangu wote.
Ak kikasale Jehova emoni mongen.
Nilikuwa nimeomba ya kwamba hii nchi yenye sijui
Ituyon ak kiboitinik checheng'in en imanda.
unikutanishe na watumishi wenye nakutafuta kwa haki.
Ilosunot Jeiso.
Bwana Yesu asifiwe.
Kingetuiye ak Bishop Tonui,
Wakati tulikutana na Bishop Tanui,
aker ale tinye muguleldo nebo Jehova.
nikaona kwamba ako na moyo wa Mungu.
Kosoiwon akoik chorwenyun akobur kou babanyun.
Akaniombea na akawa rafiki yangu na akakaa kama baba yangu.
Yani babanyun nebo tamirmiriet ako babanyun yani koik babanyun nombo borto ne.
Yaani akawa baba yangu wa kiroho na baba yangu kiasilia tu.
Non tinye rirge en lakwenyin.
Yaani mwenye ako na huruma kwa mtoto wake.
Kikuitosigei.
Tunaelewana?
Bwana asifiwe.
Amen.
Konaman eut ak konetan oretab Jehova.
Akanishika mkono na akanifundisha njia za Bwana.
Abur aming'ingei en kelyekchik.
Nikakaa nikinyenyekea miguuni mwake.
Kikoiwon Jehova chemiachen en konyunet ak en lagokchuk.
Bwana amenitendea makuu kwa nyumba langu na hata kwa watoto wangu kwa sababu ya Bishop.
Kobun koilset nebo Bishop. Haleluya.
Amen.
Ilosunot Jeiso.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Okatan kole sana okose ng'alek chomwoe.
Musalimie hivyo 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 ndio asikie kama.
Mnisalimie hivi ili nijue ya kwamba tuko pamoja.
Yes.
Amen.
Amen.
Niko na amani kwangu.
Amen.
Atinye kalyet en konyun.
Ako na amani kwake.
Kikakomach koko setani shida kidogo.
Yaani shetani karibu alete shida kidogo, anyang'anye amani.
Koreb kalyet. Kikosoiwon Bishop, kosochi konyun, kenyoru kalyet.
Bishop ameniombea, akaombea nyumba yangu, tukapata amani.
Haleluya.
Amen.
Mi saet necham kesoe kila Monday.
Kuna ombi huwa tunaomba kila Jumatatu upande wa Barut.
En komosin bo Barut kekuren Adonai Fellowship.
Kule tunaita Adonai Fellowship.
Mobo Mount Zion inegei.
Si ya Mount Zion peke yake, makanisa mbalimbali wanajumuika.
Bwone kanisosiek cheterter. Ako kikoberurech tuiyonoto kabisa.
Maana hiyo mkutano imetubariki sana.
Kikinde program, makebendi oldo age en Monday.
Tumeweka kwa program ama ratiba tufanye kitu kingine.
Monday kemi saet.
Yaani Jumatatu tuko maombini.
Haleluya.
Amen.
Kobun Bishop ini ko kiranai biik chechang.
Kupitia huu bishop wetu nimejua watu wengi.
Tupchosiek chesoe Mount Zion. Tupchosiek chesoe Mount Zion.
Wale washirika wa Mount Zion,
Kerkei ko Mogon, kerkei ko Sachangwan.
ukiwa Mogoni kwao ni wa Sachangwan,
Ko kikenoye amun en Bishop ini ak aker ko tupchosiek chebo iman.
tumejuana kwa sababu ya bishop. Na nimeona ni wandugu wa ukweli.
Ilosunot Jeiso.
Bwana Yesu asifiwe.
Ninyoru nebo Sachangwan ko kerkei ak nebo Belba.
Ukikutana na Wasachangwan anafanana na Wabelba.
Ninyoru nebo Belba ko kerkei ak nebo Mogon.
Ukikutana na mwingine anafanana na mwingine.
Yani tupchet, tupchondit ine nekararan.
Yaani undugu wa ukweli.
Haleluya.
Amen.
Kamoche amwa ale kitoreton Jehova kobun Bishop ini.
Ninataka kusema Mungu alinisaidia kupitia bishop.
Kingakenamgei ak chito neilat nebo Jehova.
Wakati tulikutana na mpakwa mafuta wa Mungu,
Nesoe ako wolu Jehova saenyin.
ye mwenye anaomba na Mungu anajibu maombi.
Ilosunot Jeiso.
Bwana Yesu asifiwe.
Ko tuguk chekiuen en sobenyun komukak.
Yale yalikuwa ngumu kwa maisha yangu yakawezekana.
Kiwendi lakwenyun tumdo
Kijana wangu alikuwa na tairi,
ako kimotinye okot uwezo nebo chebo chekiyotitoen anan chekiboen.
sikukuwa hata na uwezo hata ya ile pesa yenye natakikana kupitia upako wa bishop.
Lakini kobun koilsetab Bishop kinyasa lakwenyun kemoche kityo keyatita ak koribwon Reverend. Bwana asifiwe.
Yaani nikapatikana tu mtoto wangu anatakikana tu aende hiyo shughuli,
Ako kilokwon tupchosiek lakwenyun kimong kou lagokab biik alak.
na wandugu walifanyisha mtoto wangu akatoka kama wale watoto wengine.
Macheru okot siling 10.
Sikutoa hata shilingi 10.
Akot ndakitebe choto komami kora.
Hata ningeulizwa shilingi 10 singekuwa nayo.
Amache amwa ko baornatet ale kotoreton ane Jehova.
Mimi nataka kutoa ushuhuda ya kwamba Mungu alinisaidia.
Haleluya.
Amen.
Kotoreton Jehova.
Mungu alinisaidia.
Mwaka huu.
Mwaka huu sasa.
Kenyini kokichut raini.
Hii mwezi mwaka wa 2026.
Koyomis Jehova kit agenge.
Nimemwambia Mungu jambo moja.
Asoe kabisa zaidi.
Nitaomba zaidi.
Nitatafuta uso wake zaidi.
Ehe.
Achenge tokenyin mising.
Nitatafuta uso wake zaidi.
Haleluya.
Amen.
Kanat ale ndechenge mogornatet menome kora mogornatet.
Yaani hata utafute utajiri huwezi pata.
Kaikai icheng Jehova amun inyoru Jehova.
Afadhali utafute Mungu maana utampata.
Losunot Jeiso.
Amen.
Mi chepyosenyun kokale kibendi ra yu.
Mke wangu ako hapa, nilimwambia leo atakuwa hapa.
Amen.
Amen. Akuje tumuone.
Ako kwale amun loo kanisa lowendi olimbo inin amite kanisetab Shem.
Maana nilimwambia niko kanisa ya Shem, niko mbali kidogo.
Ale wikestege Mount Zion iba.
Nikamwambia hebu ingia Mount Zion.
Anan ne? So komi bitet olimbo Baruch.
Ako upande wa Baruch.
Mi ak tupchosiekab Mount Zion en Baruch.
Ako na madada na ndugu wa kanisa la Baruch.
Ilosunot Kiptayat.
Bwana Yesu asifiwe.
So kamache amwa ale kenyini
Ninataka kusema huu mwaka,
komuktewan Jehova asobe.
yaani Mungu anijalie nikiwa hai, nitatafuta huyu uso wa Bwana.
Achenge Kiptayat. Amache asa zaidi.
Nataka niombe zaidi.
Amache aming'inchigei inendet zaidi.
Nataka kunyenyekea yeye zaidi.
Ak akur Jehova betusiek tugul.
Na nimwite huyu Mungu siku zote.
Siaker tuguk chemiachen cheyoiwon.
Ndio nione maneno makuu yatanitendea.
Haleluya.
Amen.
Moe kotonon my wife en mi yuno.
Anataka mke wake asimame mahali alipo. Akuje mbele. Akuje.
Nyon nyon sikoberur.
Simshangilie anapokuja. Nimesikia amekuwa ni memba wetu. Pigia Yesu makofi.
Sikoberur Jehova.
Mungu amembariki.
Sikoberur Kiptayat.
Bwana amembariki.
Amun kikotonon koboton.
Maana amesimama nami.
Kikebunu changamoto chechang.
Yaani wamepitia changamoto mingi,
Ak kikotoretech Jehova
lakini Mungu ametusaidia.
Amun inendet ngunon kotiyon en boisietab Jehova.
Maana yeye sasa ndiye ananisaidia kwa kazi ya Bwana.
Anan komatatinye boroindo noyoe boisiet nekicheng'e rabinik.
Yaani saa zingine hata sina nafasi ya kutafuta hela, maana ninaitwa hapa na kule.
Amun ane kekuron sautik, kekuron saet, kekuron saet. Kocheng'e rabinik inendet
Yeye ndiye ananisaidia, ni msaidizi wangu ya chakula,
chebo amitwogik ak kolong'chi kora sait age karit.
na saa zingine ananipandisha gari.
Amen.
Amen.
So boisiet neyoe ko ndo koker en town yon opromoten aldo njuguk, biskutishek, sweetishek. Amwochi kole Amen.
Amen.
Amoche komwa kainet.
Wacha aseme jina.
Inendet kobo Kiptoo,
Anaitwa Mama Kiptoo, Mama Aaron Kiptoo, Mama Aaron Kiplangat, oh, Mama Enoch Kiplangat
ko Aaron Kiptoo, ko Enoch Kiplangat, Enoch Kiplangat, ako Mama Abel Kipkemo.
na Mama Abel Kipkemoi.
Kikuren Janet Koech.
Anaitwa Janet Koech.
Mwa kainet en kabisa.
Praise God.
Jibu sahi.
Matindoi ng'al, kitarenan ine ng'alek.
Ana sahi tumekula haya.
Amesema ana maneno mengi, pastor ndiye alichukua maneno yote.
So matinye ng'al, kekurenon kainetab Jesu.
Sina mengi.
Kainutik kekurenon Janet Koech.
Anaitwa Janet Koech.
Nampenda Yesu.
Anapenda Yesu.
Amen.
Piga Yesu makofi.
Amebarikiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Koberurok Jehova tupchosiek tugul.
Mubarikiwe sana madugu zangu.
Kakinam kenyit nemiten kabelisiet.
Yaani tumeshika mwaka yenye ufanishi.
Ako imukokse tuguk tugul en Kiptayat.
Na yote yawezekana.
Mount Zion watasonga mbele.
Amen.
Kwa hii mwaka.
Amen.
Soptos chemiondos en kainetab Jesu.
Wagonjwa wataponywa katika jina kuu.
Yotokse kurgotik en kainetab Jesu.
Yaani malango yatafunguka katika jina kuu ya Yesu Kristo.
Kokimiten kesha ak anyon raini reu asubuhi mawe gaa.
Tulikuwa kesha na nikaweza kufika hapa asubuhi.
Kongoi kabisa ngoberurok Jehova.
Mungu awabariki.
Kongoi baba.
Asante baba.
God bless you. Kongoi Reverend Tonui. God bless you. Kongoi pastors chebo kanisani.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen. Tupige pasta wetu makofi. Hakika ameona Bwana. Amen. Karibu.
Bwana asifiwe. En kainutik kekuron Mrs. Tesot
Majina yake ni Mrs. Ruth Tesot.
ayobu ole Nguruoni,
Inatoka upande wa Reguoni.
ole kikuren Kiptagich.
Mahali inaitwa Kiptagich.
Haleluya.
Amen.
Betut netai nekinaitu kanisa yu,
Mara yangu ya kwanza kufika kanisa hili, tukakutana na bishop.
kinyon ketuiyo ak Bishop. Kinoitu,
Wakati nilifika,
Kimongen ale yani abure kou betut nebo raini.
Sikuwa naweza kujua kwamba siku ya leo nitakaa hivi.
Ane ko atine soindet, ane ko a pastor kora.
Mimi ni mwombaji, mimi ni pastor, mchungaji.
Ko ngot iwe en setani,
Ukimwondokea shetani
kotiwe kotiru kiten,
ama uende ukalale,
iyoku,
utajua,
iswe,
utalipa,
inyokoyochin tuguk tugul chekiyaiyochi.
atakuja kukudai yote.
Chito nekikuren soindet
Mtu mwenye anaitwa mwombaji,
komoikoe setani.
yaani apembelezi shetani.
Ko betut nekele kiten
Siku mwenye utalegea kidogo, utalipa kweli.
iyoku. Haleluya.
Amen.
So a chi nekiatonon en ng'olyotab Jehova.
Mimi ni mtu mwenye nisimama kwa neno la Bwana.
Kiatonon en Faith Ministry kenyisiek 6 kwa pastor.
Nimesimama kwa Faith Ministries miaka 6.
Ako asoindet kora.
Maana na tena mimi ni mwombaji.
Abaibaitu en Jehova.
Nikafurahia kwa Mungu.
Asanai koroni
Ndio niweze kujua mahali hapa ni mtumishi huyu.
ko kiboitiondeni. Kingokaraitu
Wakati nilifika,
ko kiking'alal tuan.
tuliongea naye.
Koteb kit nekiimo.
Akauliza ni nini kilikuwa kinanisumbua.
Amele yon i pastor komatienin setani.
Yaani ukisema wewe ni pastor usifikiri ujaribiwi na shetani.
Akoi konyokotiemin kila setani amun kiyai boisiet nekorom en inendet.
Mpaka akuja akujaribu siku zote.
Haleluya.
Amen.
Ko kingokaitu yu kinyon keng'alal ak bishop.
Wakati nilifika hapa, tuliongea na bishop.
Kiaming'ingei kabisa amu en ane.
Nikanyenyekea kabisa, maana yeye ni mkubwa kwangu.
Kingokakeng'alal tuan kimwowon siri agenge.
Wakati tuliongea naye, aliniambia siri moja.
Kiteb kole isoindet?
Akaniuliza kwamba wewe ni mwombaji?
Ale ee.
Nikamwelezea ndio.
Kole sae.
Akasema omba.
Kit age nekimwowon
Kile kingine aliniambia, sitaki nisahau.
nemochome kot koutwon. Kileon ibur en kaa arawek 3
Aliniambia nikae nyumbani miezi 3.
bila kwenda kanisa yoyote. Abur en gaa.
Nikakaa nyumbani.
Mawe kanisa nebo chi.
Sikuenda kanisa lolote.
Ko ki kit nekiaribe
Maana kile nilikuwa nachunga.
ale kit nekobun Jehova.
Nikasema kile inatoka kwa Bwana,
Akole ibur matiwe kaniset age tugul.
ili nikae nisiende kanisa lolote.
Ko kiarib kounon.
Nikakaa hivyo.
Kinotore arawek 3
Wakati nilimaliza miezi 3, mtumishi fulani akafika nyumbani.
koit kiboitiot age gaa nekiyobu olimbo Longisa.
Alikuwa anatoka upande wa Longisa.
Koyai boisiet en konyon.
Akatenda makuu kwangu.
Akotebani kole kimi saet koi?
Akaniuliza kwamba hii nyumba kulikuwa ni wa maombi.
Ale ndio.
Na akasema ndio.
Ani nguni?
Na sasa hivi
Ale kiabunu Mount Zion.
nikamwambia nimetoka Mount Zion.
Ko kikang'alal ak Bishop Tonui
Tumeongea na bishop.
koleon ibur arawek 3.
Alikuwa amenieleza nikae miezi 3.
Usiende kanisa yoyote. Abur en gaa.
Nikakaa nyumbani.
Makany kiboitiondonon komwa ng'olyon.
Huyo mtumishi hakusema chochote.
Mamwa kole kiboitionon koma kiboitiot.
Hakusema huyo mtumishi si mtumishi wa Mungu.
Ko kiaribe komwa ng'olyon.
Nilikuwa nangojea nene tu.
Kingomatawai Bishop Tonui
Wakati aliogopa Bishop Tonui, sikusema chochote.
komatamwa kiy. Arib kobek arawek 3 aitu kanisa yu.
Nikangoja miezi 3, nikafika kanisa hili.
Betut nekibo oeng
Wakati siku ya pili
amwochi Bishop ale mi kiboitiot nekinyo gaa
nikamwelezea bishop. Nikamwelezea kuhusu huyo mtumishi.
kibaibait en konyon.
Akafurahi nyumbani kwetu.
Kiamwoi ale ko ki kotab saet.
Yaani nikamwelezea hapa ilikuwa nyumba ya maombi.
Kicham kesoe en Wednesday.
Alikuwa anaombanga siku ya Wednesday.
Kibaibait kiboitiondonon.
Huyo mtumishi alifurahi sana.
Amakany Bishop Tonui.
Na aliogopa Bishop Tonui.
Anai komie ale ami en yoton.
Nikajua kwamba niko pahali ndipo.
Kikochang'a pastaek chemiten ng'wony
Yaani kumekuwa na pastors wengi huku duniani.
chekikobet biik chechang.
Yamepoteza watu wengi.
Amwa kongoi.
Nikasema asante.
Aitu kanisa.
Nikafika kanisani.
Kokatar arawek 3.
Nilipomaliza miezi 3,
Kit nekimwowon Bishop
yale bishop aliniambia,
koleon arong'un mwaita kong'eten rani ko Mount Zion.
akasema atanimiminikia mafuta kutoka leo.
Akole inam saet kong'eten raini.
Akasema anza maombi kutoka leo.
Awekyi Jehova kongoi.
Nikashukuru Mungu.
Kinoboroite gaa konyek chekakoib setani
Wakati nilifika nyumbani, macho yenye shetani alikuwa ameniibia, nikarudishiwa hiyo siku.
kikiwek betunoton. Haleluya.
Amen.
Saet nekiakoru
Yaani ombi yenye ilikuwa imelala ikaamuka ikainuka siku hiyo.
kong'et betunoton. Yani tuguk chekakoib setani
Yaani yale yote shetani alikuwa ameiba yakarudisha siku hiyo.
kiwek betunoton. Aker komie ale inoming'inkei en kanisetab Mount Zion.
Nikajua kwamba waacha ninyenyekee kwa kanisa la Mount Zion, kwa umbrella ya Bishop.
En umbrella nebo Bishop Tonui.
Asoker elelo.
Alafu nione mbali na Mungu aongeze mambo mengi.
Akotes Jehova tuguk chechang. Haleluya.
Amen.
Abaibai kabisa en ng'olyondoni.
Yaani nafurahi kabisa kwa hili neno na ninafurahi kwa mtumishi wake.
Ak abaibai en kiboitiondoni. Kinomwowok any olenchok omi en ole kararan.
Waacheni niwaambie hivi, muko pahali pa sawa.
Chang biik chemongen kiy.
Kuna wengi hawajui.
Amwa kongoi en kiboitiondeng'wong.
Semeni asante kwa mtumishi.
Nekingokaitu yu kole soiwon any.
Wakati nilifika hapa, akasema niombee sasa.
Kinomi gaa kiabaibai kabisa.
Wakati nilikuwa nyumbani, nilikuwa nafurahi kweli.
Ale wat kolyon Bishop soiwon any.
Yaani nikasema kwamba Bishop ameniambia nimuombee.
Kiaker ko ao.
Nikaona kabisa mimi mtu mkubwa.
Ak kiabaibaitu.
Yaani nilifurahi sana.
Haleluya.
Amen.
Achomok kabisa.
Nawapenda sana.
Ane atinye boyot ak atinye lagok.
Mimi niko na mume na niko na watoto.
A chepyoset nebo lagok sogol.
Mimi ni mama wa watoto 9.
Atinye wajukuu chechang.
Niko na wajukuu wengi.
Haleluya.
Amen.
Achame Jesu kabisa.
Napenda Yesu sana.
Kimutwon cheptonyun nemi yu.
Kuna msichana wangu mwenye alileta ako hapa.
Kingokonyon koleon mama, ingebe Mount Zion.
Wakati nilikuja akaniambia, mama, twende Mount Zion.
Mi kiboitiot nemie nekikuren Bishop Tonui.
Kuna mtumishi mzuri anaitwa Bishop Tonui.
Kiabaibaitu.
Nilifurahi kweli na wahimiza leo ya kwamba mko pale sawa.
Acherok raini ale omi ele mie. Omi konde metitab oinet.
Muko kwa chemichemi hapo.
Oe beek chetililen chebunu Kaptonui.
Kunyweni maji safi yenye inatoka kwa Bishop.
Amen.
Amen. Ubarikiwe sana. Makofi kwa Yesu. Amen. Wakati wa wageni, kuna mtu nimefungia kule. Kama wageni wameishia hivyo, tupige Yesu makofi kwa wageni wote. Amen. Sasa tunaenda ushuhuda kutoka wenyeji. Sema wenyeji. Kuna mgeni. Karibu sana mgeni. Pigeni makofi kwa mgeni afike hapa haraka. Amen. Tunashukuru Mungu maana wageni wanaleta baraka. Nyumba yenye atembelei na wageni, sijui. Lakini wageni wametuletea baraka. Karibu sana ndugu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi si mgeni sana, mimi ni mwenyeji wa hapa, mimi ni jirani, mimi ndio nilifanya wiring kanisa, na jana nikaamua nimpe Yesu Kristo maisha yangu. Kumpa miaka, nikamwambia Yesu, nimelia sana, nimepitia mengi, anisaidie, aniokoe. Bishop ndio alinipea maisha yangu kwa Yesu Kristo na tukaokoka na ndugu yangu, tukaamua tupe maisha yetu kwa Yesu Kristo.
Amen.
Nimekuwa hapa jirani, mimi ndio nilifanya, Bishop ndiye aliniita akaniambia kanisa inajengwa nini, tukafanya. So nimekuja nikamwambia, wewe kama mwokozi wangu, mwokozi wa roho yangu ya Kristo, anishikilie. So yesterday I give my life to Jesus.
Amen. Amen. Amen.
When we were tukikuja 2026. So mi ni mgeni kwa mi si mgeni hapa, lakini mi ni mgeni kwa Yesu.
Amen.
Munishikilie kwa roho, kwa nafsi na kila kitu. I want to work for Jesus.
Amen.
Thank you.
Amen. Tupigie tu makofi. Ilisemekana moja tu, moja mbinguni akipeana maisha yake kwa Yesu. Malaika walali, my friend. Na wewe unakaa hapo tu na mchoyo yako ya makofi. Hata makofi tu kumwambia Mungu asante. Ati ametupea 2026. Ufalme wa Mungu umeongezeka. Situpigie tu makofi kweli. Maana si mtu alifanya, ni yeye peke yake na Mungu wake alimuongelesha. Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana. Wapi yule jamaa alikuja naye ama kuja leo? Naitwa nani yule ajua hapa? Akuja. Yule uliokoka naye jana hapa akuja. Alikuja. Kuna yule kijana ama akuja leo. Wewe haya, mwingine aliokoka na yule weka mkono anaokoka.
Amen. Pigia makofi tena.
Tulikuwa watatu, wapi yule mwingine tena? Naitwa nani yule hapa? Koro na koro koro aliye wapi koro? Koro lako. Na yule mwingine kulikuwa na mwingine tena. Kuna mmoja aliniambia unangojea, nilikuwa sijajenga hii kanisa. Akaniambia unangojea pombe ituue ndio uanze kanisa. Nilikuwa nataka kuona yeye hapa. Aliokoka jana hapa.
Ngojea pombe tuue kwanza ndio tuanze kanisa. Ako wapi? Alikuwa anakuja. Haya, sawa sawa. Akija mwambie nione. Okay, karibu karibu kwenye kiti. Asante, God bless you.
Amen. Tuwapigie makofi tena. Umesikia ni watatu. Amen. Sasa tunaenda wenyeji. Wenyeji huko. Wenyeji Wenyeji wa? Shuhuda time. Yale Mungu amekutendea. Tunaona tunafurahia tunaposikia yale baba alisema. Alitenda mwenyewe. Amen. Wenyeji wote kujeni hapa. Nataka kuwapanga sawa sawa. Sikuna kupanga. Wote wenye wako na ushuhuda nataka kuona hapa. Mimi ndio napanga leo. Na nikikufungia usiseme oh Leo ni mwaka mpya. Tunaenda na mambo mapya. Wenye hafiki hapa hakuna nafasi leo. Na ukifungia ushuhuda ujue utamwambia nini baba yako. Na wangoja tu. Si wapige makofi wanapokuja. Sasa mnakaa hivi hivi tu, hivi hivi tu na mnaona wanakuja. Wote wenye wako na ushuhuda wafike hapa. Tunasonga sana, time inapita. So nikikufungia usiseme oh, programa leo alikuwa mbaya. Mwaka huu sijui. Hakuna. Amen. Sasa kwa sababu nataka kupanga hivi, namwalika dada Judy. Judy akuja tuanzishe. Si mimi nimesema. Ni baba mwenye kazi alisema Judy ataanza. Tupige Yesu makofi. Alisema ni yeye ataanza. Karibu dada. Katikati ni hapa. Hapa ni katikati.
Bwana Yesu asifiwe.
Kama bado uko unataka kutoa ushuhuda, fika hapa.
Kabla sijasema ushuhuda yangu, naomba Sharon na team wakuje tu waniimbie mdomo tatu ndio niseme ushuhuda yangu.
Haya, Sharon, mdomo ngapi? Ate.
Na tusimame. Njoni ndio niseme hii ushuhuda yangu yenye Mungu ametenda.
Haya, tusimame sasa.
Kujeni upande huu.
Kwa haraka tu. Sharon and the team. First,
Hii nyimbo tunaenda kuimba, Kiswahili ni ngumu kwangu. Yeah.
sema tu nitakutafsiri.
Asante. Yeah, this song tunaimba,
Yaani wimbo wenye tunaenda kuimba
it's a testimony to me.
ni ushuhuda kwake.
Yes. I may not be able to say everything,
Yaani anaweza kosa kusema yote, lakini wacha kwa kupitia hiyo wimbo aseme kwa utukufu wa Mungu.
but I want to express it through this song to the glory and honor of God. Amen.
Amen.
Where are the rest?
Si tusimame tu. Twende tu, wao wawili wako sawa. Makofi. Yaani utaishi wapi kama si nyumba ya Bwana?
Kole asoben ano le makong'ung o Jeiso.
Yaani huo wimbo inasema kwamba nitaishi aje kama si nyumba ya Bwana?
Kiyaunon ano ole makong'ung o Jeiso.
Yaani nitafanya aje kama si kwa nyumba ya Bwana?
Na leo hii Mungu amenitendea. Amen. Amen. Marire amun atinye pain.
Silia kwa sababu niko na uchungu.
Ninalia amun kwang'utik chekiyoiwon Jehova.
Yaani ninalia kwa sababu ya maajabu yale Bwana amenitendea.
Kararan Jehova.
Mungu ni mwema.
Kwa wale en okwek chongenon,
Kwa wale wenye mnanijua,
all along ami kanisa yu
kwa muda mrefu nikiwa kanisa hili
kocham asoe
huwa ninaomba.
ak soik alak amwochi pastor nenyun ak soik alak ale ongesa
Nikawaambia waombezi na hata pastors wangu tuombe.
akobo awo konyun
Nikamwambia kwamba ninahitaji maombi, tuombe kuhusu nyumba yangu.
ale koyaiwon Jehova nemie.
Yaani ya kwamba Mungu anitendee mema.
Kiit kong'alal Jehova
Ikafika siku moja Bwana akanena akitumia chombo na akatenda.
through the chombo ako kiyai. Kikoyai Jehova.
Bwana ametenda.
Kiyai Jehova last year
Mungu alinitendea last year mwezi wa 11.
November. Kingesoe, just ni cut short so that asaseven time.
Yaani ili niweze kusave time, wacha nifupishe.
Kingesa koyai Jehova.
Wakati tuliomba Bwana akatenda.
Nali akoyai en orenyin ko inegen.
Yaani na alitenda kwa njia yake pekee.
Amache amwochi chi nemi yu ale
Nataka nimwambie mtu mwenye ako hapa hivi, Bwana anatenda.
yoe Jehova. Amatom kekany Jehova kobun komosi.
Tusingoje Mungu apitie njia moja.
Nyone Jehova kou yemokto.
Mungu atakuja jinsi anavyotaka yeye mwenyewe.
Matiker chi kenyisiekuk.
Usione miaka yako,
Matiker chi tuguk chemwoe biik.
usiusikie yale watu wanasema, lakini sikiza sauti ya Bwana na usimame na huyu Mungu tu, na Bwana anatenda.
Lakini kas kit nemwoe Jehova. Ak itononen Jehova. Ako yoe Jehova. Amache amwa ale mayoe Jehova amun imie.
Nataka niseme hivi, Mungu hatendi kwa sababu wewe ni mwema ama wewe ni mzuri.
Mayoe Jehova amun nyolu
Mungu hatendi kwa sababu unastahili,
ako amun en rirenenyin.
ni kwa sababu ya neema zake tu.
Atononi en yu amun rirenetab Jehova.
Ninasimama hapa maana ya neema za Bwana, na ninafurahi maana Bwana amenitendea.
Ak abaibai amun kokoiwon Jehova. Ako kasom Jehova, alei Jehova ibartaenankei.
Na nimeomba Mungu, nikamwambia Mungu, wacha ujitukuze nami.
Amen.
Amen.
Koyae Jehova amun moche kobartaen kainenyin.
Bwana ametenda kwa sababu anataka kujitukuza,
Ako achobot koyai Jehova kou en makenyin.
na niko tayari Mungu atende kwa mapenzi yake.
Asome ale yekisoe
Ninaomba hivi, tunapoomba tumwachie Mungu atende,
kebokokyi Jehova koyai makenyin. Asikonyor Jehova kalosunet.
ili Bwana apate utukufu.
So kiyai Jehova within a very short time
Bwana ametenda kwa muda mfupi tu sana, kwa kulingana na mapenzi yake.
kou ye makenyin. Ako nguni abaibai ak ami komie.
Na sasa hivi niko na furaha na niko salama.
Kongoi mising.
Asante sana.
Mongen amwa testimony lakini kaamwa kounon.
Sijui kusema ushuhuda, wacha niseme hivyo.
Ak ongeboiboikitun tugul en Jehova.
Na tufurahi sisi wote.
Amen.
Sema, watu wamesema sema jina.
Oh, kikurenon Mrs. Richard.
Amesema anaitwa Mrs. Richard. Amen. Ningependa kukaribisha baba wetu Bishop dakika moja.
Bwana asifiwe sana. Mrs. Peter, congratulations. Congratulations.
Simupige Yesu makofi.
Niamua kama mlikubali afunge kichwa na kitambaa, mngetoa tuone vizuri. What is wrong with you? Bwana asifiwe sana. Mungu ni mwema. Ndio ni Sara mwingine. What God is doing you cannot believe. Si mpangilio ya mwanadamu. Utaweza kufanya hesabu hiyo ni yako hiyo. Bwana asifiwe sana. Nimesimama Nataka tu kukaribisha mheshimiwa wetu tu aseme bye bye, sababu kuna pahali anaenda. Nashukuru sana Bwana amemleta yeye kutusalimia. Karibu daktari. Salimia hii watu.
Makofi.
Kuna siasa salimia tu watu shida basi.
Asante sana Bishop. Leo siasa ni ya mbinguni ama namna gani? Siasa ya kwanza ni ya kuokoka na kuweza kumtazamia Yesu aliyeweza kutuvukisha katika hii mwaka ambayo imeenda, na kwa neema tuko 2026. So unajua ni neema. Ni watu wangapi wangetamani 2026 na kuweza kufika? Si ni wengi? Sasa wewe ambaye Mungu amekupatia hiyo uhai na ukafika, si unaona ni baraka za Mungu? Hebu ukia jirani yako mwambie wage 2026 osinye. Mwanene yomie. So nataka kushukuru Mungu kwa wokovu. Na nashukuru Mungu pia kwa baba wetu Bishop ambaye by extension pia ni bishop wangu. Kanisa unaona, wakati naona watu walikuwa wakituangalia wakisema wageni wasimame. Mimi sio mgeni katika kanisa hii. Na huwa nakuja mara kwa mara kuweza kutafuta fuel ya kuweza kuendelea hata wakati ninafanya siasa. Unajua siasa sio rahisi. So bila Bwana mambo inakuwa ngumu. Na mimi nikienda nipate kombo mahali imekuwa ngumu ngumu kidogo, mimi nakujanga hapa kwa Bishop ananyorosha inakuwa ni laini. Unajua akiita mbinguni mambo yangu naona ananyorosha, ananyorosha inakuwa ni mzuri. So nimekuwa mshirika hapa by extension, huwa nakuja na asante sana Bishop kwa maana umenishikilia na umeshikilia nchi hii. Hata sio mimi peke yangu, umeshikilia viongozi wengi ambao wanakuja na mambo yao wanaona inakuwa ni mzuri. So mimi nataka kuwatakia mwaka mpya iliyo na baraka. Si ni namna hiyo? Utasoma kitabu cha Romans chapter 8 verse 31 hapo. Mambo naona hapo ukiona ni mzuri. Tunabarikiwa sisi ambaye tushasamehewa ama namna gani? Watu ambao wamesamehewa, si umebarikiwa? Na utaendelea kutazamia Bwana. So nilikuwa kama kiongozi wenu, nataka Mungu awabariki pamoja na jamii zenyu. Mwaka hiyo ni mwaka wa baraka kushinda ile nyingine. Kizuizi yote ambayo shetani atajaribu kukuwekea mbele ishindwe katika jina la Yesu.
Amen.
Nimekuwa encouraged na neno kujua hema ya shetani ila ambayo amekuwa akitujengea ati imefanya nini? Ati imeenda wapi? Kwa hivyo nanyi pia hema yote ambayo shetani amekuwa akikupangia, mtego yote ambayo shetani amekupangia mwaka hii na miaka zile zingine, Mungu aifanyie nini? Asante sana, Mungu awabariki. Mlikuja na jamii, tunaenda mkutano mwingine ya kifamilia. Mungu awabariki sana. Na Bishop ubarikiwe, ubarikiwe na jamii hii. Ile kazi ambayo unafanya Mungu mwenyewe anaona. Ile kazi unatufanyia Mungu mwenyewe anaona. Ile kazi unafanyia wachungaji hao wote ni Mungu mwenyewe anaona. And he who sees in secret may he reward you publicly and openly. God bless you.
Thank you, God bless you. Huyu jamaa ameokoka. Simesikia na amekuwa hiyo first kidogo. So thank you so much, brother. Tukiona akiondoka kuna shughuli baadaye. Amen. Thank you, program inaendelea.
Amen. Tupige makofi. Amen. Tunaendelea vizuri. Tunaendelea na ushuhuda. Au sio? Si tunaendelea vizuri. Ni nani anatenda hiyo yote tuseme? Ni Mungu. Karibu ndugu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Brandon, ningependa kushukuru Mungu alinisaidia. Last year ningekuwa ni graduate but kulikuwa na hitilafu kidogo pale shule, but hii mwaka nimeona mkono wake amenisaidia, nimegraduate bila tabu yoyote.
Waganga wanashangaa.
Kuna eh?
Waganga wanashangaa.
So, last year it's 2025 nili graduate, so the other nimechanganyikiwa kidogo.
Five.
Ulikuwa ugraduate 2024 lakini sasa.
Ilikuwa ni graduate 2024 but kukakuwa na hitilafu kidogo, but Mungu alitengeneza njia. So the other thing ni hiyo 2024 kuna youth karibu seme ya fourth year zote nilikuwa nimefanya, but shule ikakataa ikasema hii results haziwezi kuwekea huko attend classes. Lakini nashukuru Mungu nilienda January kwenda huko, yani nikasema niseme tu ni favor ya Mungu. Ndio nilifika, malecturer wakakuwa friendly na wakanisaidia na nikapata marks zangu zote na nashukuru Mungu.
Hujasema wahenga wanashangaa.
Amen. Karibu dada. Ni Bwana ametenda hiyo. Anatengeneza njia pasipo njia.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Amen. Bwana asifiwe. Uitikia amen juu kuna wenye wamelala. Bwana asifiwe. Amen.
Kelele. Bwana Yesu asifiwe. Hey! Amen. Maana amenitendea. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana nimeona mwaka mwingine mpya. Bwana asifiwe.
Amen.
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 Nashukuru Mungu kwa hii madakika ameniwezesha, amenilinda. Bwana asifiwe. Amen.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa sababu ananipenda. Bwana asifiwe. Amen.
Amen.
Sana kupenda hata wewe.
Sana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shika network ya mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Hey!
Yes.
Amen.
Amen.
Nimekuwa nikitoa ushuhuda kwa sababu sikosi. Amen.
Hey.
Hata nikiwa sina ushuhuda, baba ananipesa hii.
Yes.
Amen. Hata nikiwa kwa barabara nasema sijui nitaenda kusema nini. So nikiamuka sijui kenye nitasema. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu ananiongoza. Hey, najua kuna ushuhuda nimeishi nikisema Mungu amenitendea. Amen. Yaani ameshikilia kwangu. Yaani amenitetea. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikisema yaani niko na mama yangu. Hey, sema mama. Amen.
Amen.
Yaani imekuwa ni ushuhuda yangu. Yaani ni kama hata sijui kama mmechoka ama mnafurahi nikisema Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani tumekaa na mama yangu kama mama mzazi. Wacha niseme mama mzazi. Yaani ameniachilia nifanye kazi ya baba.
Amen.
Yaani naenda Sunday kanisa. Yaani naenda Monday kanisa. Yaani naenda Tuesday kanisa. Yaani naenda Wednesday. Bwana asifiwe. Yaani Saturday.
Amen. Eh.
Na kwenda mwana.
Uh-huh. Ni mtoto wa nani?
Amen.
Amen.
Si huyo ni Mungu.
Yes.
Mama iterena. Yaani liwalogo ayai kasitab Jehova.
Yaani ananichukia watoto anitui.
Yaani ananichungia watoto nifanye kazi ya baba yangu.
Yes.
Yaani nakumbuka wakati shetani hakuwa anafurahi.
Ehe.
Hey, lakini Mungu alilikeep kila kitu.
Yaani Bwana alilainisha.
Alilainisha. Hey, daddy, mama ako hapa. Hey, mama amuka.
Kwa wapi? Simpigie Yesu makofi.
Amuka mama. Amen. Amen.
Amen.
Mumeona ushuhuda yangu.
Yes.
Hey!
Hey.
Amen.
Amen.
Sasa mimi ya.
Yaani nitaishi aje kama si kwa nyumba ya Bwana?
Hey! Yaani kimi karibu amwaita Yesu.
Yaani mafuta ya Yesu.
Hey! Hey!
Hey.
Yaani kimi baba tupamba.
Hey. Ndio.
Eh?
Aha.
Sio mayai wa Jehova.
Yaani Mungu si amenitendea.
Amen. Yaani amenitendea ama sio ushuhuda.
Ni ushuhuda.
Yay!
Yes.
Amen.
Amen.
Ni ushuhuda ya baba yangu. Yaani nimetembea na huyu Mungu akasema hakika hautaaibishwa. Na tumekanyaga naye mahali hapa kwa mwaka mpya. Amen.
Amen.
Yaani Mungu amenitetea. Hey! Yaani niko huru.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani namshukuru Mungu kwa kila jambo. Esther, Esther, Jombo Esther. Yes, baba anatupenda. Yaani ametupigania Esther. Hey! Yaani ametupigania kabisa.
Amen.
Hey! Ni nini siwezi kufanyia saizi huyu Mungu wangu?
Tutafanyia kazi.
Amen, wacha tu nimtukuze na nifanyie kazi.
Yes.
Maana ni mtukufu.
Amen.
Hey! Amen.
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 Wacha nikusalimie dada mahali hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, haleluya. Amuka kidogo nitembee na wewe. Esther, hebu simama kidogo. Amen. Haleluya. Hey! Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hey! Hey! Thank you. Thank you, Lord. Ni mwaminifu kabisa. Yes. Mwaminifu. Hey! Asante baba yangu. Asante Mungu wangu. Hey, yeah, yeah, yeah. Thank you, Jesus. Thank you, my Redeemer. Thank you. Hallelujah.
Amen.
Mwaminifu. Mungu ni mwaminifu, maana ametenda, hiyo ni kazi yake.
Amen. Yes. Yes.
Hey!
Ndio.
Unaweza elezeaje hiyo?
Hakuna.
Sikujui ni juu juu ya saa akujui. Amen.
Amen.
Ni Mungu anakujua. Hey, connection ya baba.
Yes.
Hey! Sasa Nigeria.
Yes.
Hey! Kenyoru.
Umempata.
Hey, hey, hey. Simubarikiwe.
Amen.
Mimi Jombo Esther, hebu Jombo Karo. Sorare mimi Esther, nitakunyang'anya.
Wameconfuse ajui yeye ni Esther ama yeye.
Hey! Hey! Amen.
Jina.
Nashukuru kabisa, mimi Karo napenda hiyo.
Amen. Tupige Yesu makofi. Yale yanatendeka hapa ni Mungu pekee ndiye anaweza. Amen. Tunaendelea na ushuhuda. Tunajua ni Mungu anatenda. Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi nataka kumshukuru Mungu tu kwa wimbo moja na najua Mungu atakamilisha yote. Ni wewe Yesu nimebaki nawe, ni wewe Yesu nitasonga nawe. Yesu nimebaki nawe, ni wewe Yesu nitasonga nawe, ni wewe Yesu nimebaki nawe, ni wewe Yesu nitasonga nawe. Ni wewe Yesu nitasonga nawe. Maisha yangu nayaleta kwako, ni wewe Yesu nitasonga nawe. Watoto wangu nawaleta kwako, ni wewe Yesu nitasonga nawe.
Kama hamjui mpige tu makofi.
Ni wewe Yesu nimebaki nawe, ni wewe Yesu nitasonga nawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi namshukuru Mungu amenifikisha tarehe 1 siku ya leo. Ninamshukuru Mungu kabisa. Si kawaida nimefika hii mwaka 2025, nilikuwa na changamoto mingi, lakini najua Baba amekamilisha. Kwa saa hii niko na mtoto, leo ni siku yake, ako na 4 months, leo ni siku yake ya kuzaliwa na ni tu mbarikiwe.
Amen. Makofi kwa Yesu. Ni kwa hakika ni Yesu ametenda haya. Piga Yesu makofi. Ni yeye alitenda. Karibu ndugu.
Hallelujah. Praise Jesus. Bishop, pastors, Yombo, and all saints, I greet you in the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, praise Lord. Mungu ni wa ajabu. Sijawahi toa ushuhuda in an assembly like this since I joined Mount Zion.
Yaani sijawahi toa ushuhuda kwa watu wenye wanatoshana hivi.
I joined Mount Zion Ministry in the year 2022.
Nilijumuika na Mount Zion in the year mwaka wa 2022.
Yes, the year 2022, and that is the same year I got born again.
Na hiyo ni mwaka niliokoka.
Yes, I really thank God. He has been faithful to me since,
Yaani nashukuru sana Mungu amekuwa mwaminifu kwangu.
and I really thank God.
Na ninashukuru sana huyu Mungu.
May the Lord bless Bishop.
Wacha Mungu abariki Bishop.
May the Lord bless you so much.
Wacha Mungu akubariki tu sana.
May the Lord bless all the servants of God in this ministry.
Wacha Mungu abariki watumishi wote katika hii huduma.
May the Lord protect you so much.
Wacha Mungu awalinde sana.
One thing I have come to realize is that ministry is not easy.
Yaani kitu yenye nimekuja kugundua ya kwamba huduma si rahisi.
As a young man, as a youth,
Kijana,
But I've got a privilege that the Lord has shown me, and ministry is not something easy.
nimepata fursa ya kuonyesha kwamba huduma si rahisi,
It is not easy.
si rahisi.
It requires patience.
Inataka uvumilivu,
It requires a lot of patience,
inataka uvumilivu mwingi sana, inataka unyenyekevu mwingi.
a lot of humility. And one thing that I've been asking the Lord,
Na kitu kimoja nilikuwa nauliza Mungu, nikamwambia nipe moyo wa unyenyekevu,
give me the heart of humility. Because I read in the book of Exodus, the life of Moses.
maana nilisoma katika kitabu cha Kutoka, yani wakina Moses.
Na Mungu akamwambia, sijaona kama Musa, mtu mnyenyekevu kama Musa.
Yes.
Nashukuru Mungu katika masomo yangu, ushuhuda wangu uko hivi, nikifupisha. Nilipojiunga na shule kule Mombasa, inaitwa Kenya Coast National Polytechnic, and I pursue a diploma in civil engineering. Siku moja nikampigia Bishop simu, nikamwambia nakaribia kufanya mtihani. Mtihani si kuwa rahisi. Yaani niliangalia tu penye course iko, sio rahisi. Nikampigia tu Bishop nikamwambia karibu naanza mtihani. Aliniambia neno moja, my son, hautakwama kwa masomo yako.
Amen.
Let me tell you one thing kenye nimelearn, what I've learned in life.
Kile nimejifunza kwa maisha.
Kile ambacho mtumishi wa Mungu anakuambia, shikilia kabisa.
Amen.
Grab it with all strength.
Yaani shikilia na nguvu zote.
Ushikilie na nguvu.
Shika na nguvu zote.
Don't be weak.
Usikuwe mdhaifu.
The kingdom of God does not need people who are weak.
Yaani utukufu, yaani ufalme wa Mungu haitaki watu wa.
Ufalme wa Mungu haitaki watu wenye udhaifu.
Yes.
That is in the book of Deuteronomy 31, 6 and 8. Be strong and be courageous.
Yes.
Aliponiambia hivyo nilishika hiyo kitu.
Uh-huh.
Siku moja Roho wa Bwana akanena, akasema, vijana, jitahidini kufanya kazi yangu, nami nitawasaidia kwa masomo yenu. Hiyo kitu nilishika kabisa. Na huwa naambia Mungu sitaachilia.
Amen. Yes.
Whatever the Lord will say in this ministry, I will grab it.
Yale Bwana atanena.
Nitashika kabisa.
Yale Bwana atanena kwa hii huduma nitashika hata kama niko na udhaifu.
Even when I am weak. Nitamwambia Mungu ulisema, na Mungu ameinua neno lake juu ya jina lake.
Yes.
He can never revoke his name, yani is irrevocable. Yani hawezi kurudisha kila amesema.
Yes. Yes.
It cannot be reversed. Mungu hawezi kureverse kila amesema, amesema. Nilishika hiyo kitu sana. Na Mungu alinitetea. The first year kafanya mtihani and I got a pass. The second year vile sasa Bishop amesema, nikajitahidi kuomba na kushukuru Mungu na kujitahidi kutoa tithe.
Amen.
Haikuwagi rahisi kutoa tithe, let me tell you, it's not easy to give tithe. Saa zingine shetani anataka kukufinyilia. So we as young men anatufinyilia sana. But I have found the strength in the Lord that ile neno yenye Mungu anasema, grab it, usiachilie. The second year tukafanya mtihani, I got a credit
Amen. Makofi kwa Yesu.
and I was among the best. The final year, that year, I got a credit and the final results were credit and I was among the 11 students who were the best in our institution.
Amen. Makofi.
Mungu alinitendea akanifanyia kitu ya ajabu.
Amen.
Hebu sikia hii pia. One day, a young lady wenye tunasoma nao, they are, I think we were five ladies in civil engineering tulikuwa tunafanya. Akakuja akaniuliza, Eric, mnafanya aje? Mnapita sana na sioni mkisoma sana. Tukamkaribisha kwa discussion. Na nilikuwa nasoma tu nje. Nikamwambia kitu moja. Nikamwambia it's not because of my strength. It is by the strength of the Lord that I passed this exam. I have learned the secret of trusting in the Lord. Na nikampea one verse. I remember that verse in the book of Psalms 90, 14 and 17. Yani, Lord, satisfy us in the morning with your unfailing love. Yani Mungu tusibishe na upendo wako usio na kifani, yani upendo wako usio na mwisho. Nikamwambia msichana trust in the Lord. Na alikuwa amepata rifaa mbili ya 1. Year 2 alikuwa amepata rifaa mbili. Year 3 venye nilimwambia hivyo na nikamwambia amini Mungu. Na nikamwambia Mungu, let me not be ashamed. Maana nimekutangaza. I don't want to be ashamed. Nikamwaminia Mungu na alikuwa naomba tu. Do you know the lady got a credit? He got a credit. Yani it was the joy. Yani ilikuwa furaha moyoni mwangu kwamba unaweza encourage somebody na akapita, na because of the Lord. Nikashukuru sana Mungu. Na ushuhuda wa leo tena yani nimeshangaa na Mungu. I was telling God, Show me a sign that you are with me. And he gave me a sign today. Ile neno ilisoma in the book of Isaiah 60 verse 11. Hiyo kitu nilikuwa naomba. Sijui, but I had another revelation from that verse. Hiyo verse 6 yenye kwa naomba, yenye ule nani akiomba asubuhi, prayers ya asubuhi, Pastor Alice, I think it was Pastor Alice in the morning. Akaongelea hiyo verse. Na nilikuwa naomba jana usiku. I don't know, Mungu, yani nimekuwa nikisoma the book of Isaiah all this week. Mpaka yesterday I was reading that book. Na ile yenye Jane akasema, so hiyo ya open the gate. And the Lord was telling me like, when your doors are open, the destiny helpers watapata nafasi ya kuingia na kukusaidia kwa maisha yako. The destiny connectors are able to get into your life and help you. Because the devil huwa anafunga mlango ili destiny wasikugundue. But nilikuwa naomba nikaambia Mungu, fungua hiyo mlango, let this year be a year that my doors will open so that the destiny helpers may come into my life. Na ilikuwa sign. Another sign ni venye nani ile imiso ya saa ile ikisoma in that book of Isaiah 45 verse 5 na 6 na 7. Verse 6 hiyo nilikuwa nikisoma asubuhi ikielekea asubuhi, na kuna wimbo ilikuwa inanikujia ile inasema from the morning to the evening, yaani Mungu atatenda ili aonekane. So that song goes like from the inasema from the rising of the sun to the setting of the same, your name is to be hallowed, Adonai. From the rising of the sun to the setting of the same, your name is to be hallowed. Yani aabudiwa asubuhi, jioni na siku zote, in the morning and in the evening. Na hiyo yani Mungu, he gave me the real sign. Na nikatibisha na nikashukuru sana Mungu, nikamwambia Mungu ni asante. Namaliza tu nikisema ya kwamba katika maisha, amini Mungu, our God is God of season. Your season is not my season. Kama vile unaona miti inavyotoa matunda in different season, everybody has got his own season. Just work hard and trust in God. I leave you with this verse. Na ile ilitokana na wimbo yenye ilikuwa inaimbwa hapa in the book of Isaiah 43, 18 and 19. 18 nasema hivyo, acha tu nimalize alafu Mungu atanisaidia. Mtanisamea kwa sababu ya time. The Lord forgive me for that. Acha tu nisome. Nisome tu. God bless you. Book of Isaiah 43. 43 verse 18. 18 nasema, forgot the former things, do not dwell on the past. Yaliyopita kando na ile yenye ulipita 2025, sahau. Usiwaze yaliyopita. Verse 19 nasema, see, I am doing a new thing, now is springing up. Don't you perceive it? I'm making a way in the desert and stream in the wasteland. Kwa Kiswahili nasema, tazama, ninatenda neno jipya. Ninatenda neno jipya. Na sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. God is doing a new things in our life. May the Lord bless us so much.
Amen.
Thank you so much, Bishop. May the Lord bless you. Thank you so much. Oh, my name is Eric Kiplagat Chepchok from Mogon Church. I have my brothers and sisters here. Nilikuja na wao. Nashiriki Mogon. Yes, and we thank the Lord. Thank you so much.
Amen. Makofi kwake. Amen. Ametuencourage tu sana. Sasa vijana mmeamua ukitaka kupita, fanya kazi ya Mungu, tegemea huyu Mungu. Amen. Karibuni sana.
Asante. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Jento nashiriki Mogon.
Kwa majina ni Sharon, nashiriki Mogo.
Tuko na wimbo tunataka kuimba ya ushuhuda, ni ya ushuhuda kutoka Januari mpaka December 2025 na hata miaka zenye zilipita, Mungu amesimama, amekuwa mwaminifu. Every time nikisimama kutoa ushuhuda, napenda kusema juu ya uaminifu wa Mungu. God is faithful. God is faithful. Zioners, God is faithful.
Yes.
Hatuwachi, kila wakati ametushikilia. Kutoka Januari, we imagine, fikiria Februari, March mpaka Disemba. Kuna wakati tulipitia majangwa, kuna wakati tulikuwa juu ya mlima tukisherehekea na kufurahi. Na katika ile hali yote tukipitia jangwani, God carried us through. Kama Biblia inatuambia vile Mungu alikuwa anaambia Musa alikuwa anaambia watoto wa Israeli, mkumbuke penye Mungu amewatoa kwa hiyo jangwa yote, akawabeba kama vile baba anabeba mtoto wake, his son. God has carried us. He is faithful. Ni mwaminifu kila wakati. Na tuko na wimbo vile Pastor Jane ako na anthem yake. Hata mi vile naitwa Jane niko na anthem yangu. Huwa tukiwa kanisa makesha, all the time I love to sing this song. Tomagomun Jehova, baishe agoira mite amaotiki, baishe agoira. Tomagomun Jehova, baishe agoira mite amaotiki, baishe agoira.
Makofi tu kama hujui wimbo, makofi tu.
Tomagomun Jehova, inyoise agoira mite amaotiki, inyoise agoira.
Change simu. Rejesha simu.
Tomagomun Jehova, baishe agoira mite amaotiki, baishe agoira.
Utazoom hadi huko. 12%.
Tomagomun Jehova,
Bado nishikie shikie.
mite amaotiki, ng'alali agoira.
Siko karibu kuisha.
Tomagomun Jehova, baishe agoira mite amaotiki, baishe agoira. Tomagomun Jehova, baishe agoira mite amaotiki, baishe agoira. Tomagomun Jehova, baishe agoira mite amaotiki, baishe agoira. Tomagomun Babanyo, baishe agoira mite amaotiki, baishe agoira.
Nimezima ni tuna charge simu. Ni ya mic.
Baishe agoira mite amaotiki, baishe agoira. Ndio tukakuja na dada Sharon ni kwa sababu amekuwa rafiki wa karibu, tumeshikiliana kwa hali ya maombi na kuhimizana na kuinuana. Katika hiyo mwaka wote tumekuwa na yeye. Ukiona kama unalemewa, naenda namuita, naambia Sharon tuombe juu ya kitu fulani, na yeye pia anakuja kwangu anasema tuombe, kuna kitu jambo fulani imenikaza hivi, na tumeona mkono wa Mungu. Tunashukuru sana.
Amen.
Na tunapoenda 2026 ninasema hivi, na wawachia Ephesians 3:20 that may God answer your prayers beyond and exceedingly beyond what you imagine. Kile ulikuwa umewekea Mungu ati nataka hii, awazidishie zaidi ya hapo. Ile mahitaji yako labda umelimit Mungu, lakini Mungu ana boundaries. Anaweza kuanza beyond your imagination, exceedingly beyond your imagination. Na mubarikiwe.
Amen. Makofi kwao. Yaani Bwana hajapumzika bado anatenda. Amen. Ningekaribisha baba kidogo.
Bwana asifiwe sana. Sorry, tunaenda haraka tumechelewa. Kuna mheshimiwa mwingine anataka pia kuondoka, ningependa kumkaribisha. Atusalimie alafu.
Amen.
Amen. Karibu, karibu mheshimiwa.
Pigia Yesu makofi. Huyu rafiki yangu huyu jamaa. Tulikuwa Mombasa naye. Memwa. Mwamwa anama. Ama wewe.
Mungu ni mwema kila wakati. Kwa Mombasa na yeye na yaliyopita tusahau ile yaliyopita, si ndio? Sasa tumeokoka na tuko hapa kwa bas. Happy New Year. Happy New Year.
Mtoto ameguza hapa amezima.
Kwa wale wageni ambayo nijui, mimi naitwa Kanali Mstaafu Raymond Cheruiyot. Mimi ni mkaaji ya hapa area hii ya Ogilgei na mimi ni mmoja ya viongozi wa eneo hili. And ya kwanza niseme asante kwa Bishop kwa kutualika kila wakati. Na mimi sikualikwa peke yangu, niliambia mama tuko na mwaliko, na yeye akasema lazima tufanye nini? Tukuje hapa. Sasa mama, kuja hapa, salamia watu kwanza, sema Happy New Year, alafu niseme neno moja tu, alafu tuendelee na program nyingine.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Happy New Year. Happy New Year. Mimi sitaongea maneno mengi, nitawaachia huyo maneno. Mimi Bishop ni rafiki yangu sana. Iko kitu moja tu alinifanyia, sitawahi kusema. Saa zingine nasema sijui niimbe vizuri, lakini Bishop ulinifanyia sijui miaka ngapi? 4. Sitaki kusema leo, hiyo inachukua muda, lakini alinifanyia vizuri. Nilikuja hapa tukaomba naye, hiyo story ikaisha, na mimi nikaishi vizuri mpaka wa leo. So ukiitana, mimi hata siangalii huko na huko, mimi nakuja tu. Hata namwambianga watu mwenye mimi najua ni Bishop Tonui alinitendea, na hiyo story ikaisha kabisa. So mimi nasema hivi, mkule mwaka mpya vizuri, tuombe Mungu, tutegemee tu Mungu, ni Mungu peke yake. Hii dunia ni inaumbaumba hapa na hapa, lakini ukiwa na Yesu hakuna kitu inakusumbua. Otherwise mimi sina mengi, mkae vizuri.
Bas, nafikiri si angesema tu, labda nilikuwa nimemsumbua na asisumbue yeye siku hizi. Angesema hivyo tu. Yes, angesema hivyo. Si ndio? Bas, asante sana na hiyo kwa bas, nilikuwa nimesema asante sana kwa karibisha sisi kila wakati. Hii function ya leo ya tarehe 1 nimeifanya kama tumefanya kama familia, kama a ritual, a yearly ritual. Unajua ukianzia pahali mwaka mpya na umalize mpaka 31st na ufuke mwaka, we anzia hapo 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 tu pale ulianzia, ama namna gani? Sasa kuanza iko hata kuanzia area nyingine, so anzia hapo. So nimeweka kama ritual, unless kama niko pahali ingine ambaye hata niwezesha kuwa hapa, lazima niwe hapa 31st na wacha tarehe 1 na wacha all other programs. So tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Nimekuja tena tupate baraka. Leo wakati pastors waliamuka nikasema hata mimi ni pastor kwa sababu mimi nahubiri hata mimi. Ama namna gani? Sinahubiri ile maneno mengine MC amesema. Kama nahubiri hiyo ni pastor, ni pastor. So hata mimi nimepata baraka na mimi nafurahi kwa sababu hiyo baraka sio nini. So nashukuru kwa hiyo. Nashukuru kuona watu wamekaa kutoka asubuhi mpaka saa hii. Unajua kama mimi hata MCA ni ngumu sana kwa wanasiasa kukaa hiyo muda hata MCA amekaa. Hata mimi kama mwanasiasa ni ngumu sana kukaa hapa kama mpaka saa hiyo. Mpaka saa hii.
Ni kwa sababu leo ni siku ya kipekee, siku ya kuomba Mwenyezi Mungu na kusema asante kwa ile mwaka ambayo imeenda, na kuuliza kwamba atupeleke vizuri mwaka hii ambayo inakuja 2026 na vile vile mpaka ile mwaka ingine. And that is why tumekaa hapa. Hakuna haja kukimbia, hata kama ni kuomba kura, si kura nakaa naomba hapa tu, nauliza nyinyi mniombee na hiyo mambo inaisha. Si nimesikia hata wakati ya nini maongeo hapa nikasikia maombi hapa nikasema ukiomba utapata. Sasa hakuna haja kukimbia kimbia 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 huko. Hakuna kimbia kutafuta nini? Hata nilikuwa program by the way, nilikuwa naaliza mama saa 9, niko na vijana wengine Sobea, niko na vijana wengine sijui Lelechwe. Mimi nikakaa hapo chini nikafikiria, na nimesikia vile watu wameongea, wameomba, mega hiyo verses yote kwa my phone. Mimi nikasema sasa si mambo yote hata kukimbia kukutana wale, si Mungu anapata hata anabadilisha wale. So anabadilisha. So unashika line. So sikilia sisi Bishop, na nimekuja hapa niombee vile vile na tupee baraka ya mwaka ile ambayo inakuja. So mimi siwezi kusema mambo ya siasa saa hii, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu kila kitu ambayo unahitaji unapatia hiyo nafasi Mwenyezi Mungu afanye yake. So mimi nimekuja hapa kuomba, niombe blessings kutoka Mwenyezi Mungu na tupeleke vizuri 2026 alafu 2027 na ile miaka ingine ambayo inakuja. Otherwise I wish you the best. Happy, happy New Year 2026 na may God bless you all. So tukiondoka tunaenda tu kwa program nyingine kidogo tu, sio ile ya kutafuta kura. Sasa kura iko hapa yote. Asanteni sana, Mungu bariki.
Situpigie makofi tena. Amesema muko tu, muko. Sasa ikifika wakati tutasikia mengi. Tunaendelea na ushuhuda. Karibu. Tunaenda kumaliza sasa.
Bwana asifiwe. Tambo nitoe ushuhuda, nataka tu kuimba chorus moja ya mwimbaji mmoja anaitwa Rose Mitei. Huwa inanipea nguvu na inaambatana na ushuhuda yangu. Anasemaga agenge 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 nicheki mwoe gongoi agenge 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 nicheki mwoe gongoi. Hiyo ushuhuda akimba wimbo inaambatana na ushuhuda wangu mahali Mungu amenitoa. Mimi nilikuwa mwizi wa fungu la 10, lakini baada ya bishop kuniombea na kunitia nguvu niko mbali saizi. Mwaka hiyo yenye tumepita Mungu alinibariki kanunua shamba. Mwaka huu, mwaka hiyo yenye imeisha jana, nimejenga nyumba ya room 3 na siku 10. Nikaambia Mungu, kumbe shetani alikuwa ameficha vitu yangu mahali. Nikaambia Mungu asante, na nikaambia Mungu sijeroof, sijaweka mabati, lakini nyumba imesimama, inataka mabati na mbao. Na Mungu ameanza kutoa mabati. Mungu ni nani? Usiai kuwa mwizi wa fungu la 10. Nikaambia Mungu mwezi itaisha kama sijamaliza, na bishop utakuja kufungua nyumba yangu. Nilitoa ushuhuda ya kwanza, nikasema sikuwa na mlango, hata ile ilikuwa mlango yenye nilikuwa nayo ilikuwa kama ya mganga. Watu wakanicheka. Nikaambia Mungu usikubali nichekwe. Na vile nilitoka kuwa mwizi kwa fungu la 10, nikanunua geti ya 80,000. Mungu ni nani? Sasa nimesimamisha nyumba ya room 3 kwa siku 10, na najua naenda kukamilisha, na mtakuja kwangu kusherekea. Naenda kufungua nyumba yangu na Mount Zion. Bishop wewe utakuja kukata hiyo nyumba. Niko na imani kubwa sana. Usiwahi kuwa mwizi ya fungu la 10. Wacha niwatie moyo wenye kutoa ni ngumu, lakini wakati utajua kuna kitu mahali pale, hautawahi kuwa mwizi ya fungu la 10. Na Mungu anaenda hata kunibariki na gari. Niliambia nyumba yangu iko parking, nimetengeneza, iko na kila kitu. Huwezi imagine, ninatabiri na sioni, lakini nakuja naiona. Utakuja upate parking iko mahali pale, kila kitu nimeiset kwa hiyo nyumba yangu. Nitawakaribisha soon and very soon. Niko na yeye imani. Mbarikiwe.
Tupigie makofi, hata wewe utapata yako. Sasa kama Mungu amebariki moja, wewe unakaaje? Amen. Tunafungiwa na pastor kwa ushuhuda.
Happy New Year. Happy New Year. Tuaminie kuwa sisi wote tuko na furaha. Bwana apewe sifa. Niko na testimony na hii testimony ilianza zamani. Bwana apewe sifa. Kuna wakati mmoja nilitamani kwenda Barut na nikatamani sana kwenda Barut, lakini mwisho ikawa tunaenda Barut mabatizo. Bwana apewe sifa. Si tulibatizwa ndani ya Ndarugu Barut. Bwana apewe sifa. Na nilitaka sana nibatizwe na nilikuwa nimechamuka sana. Bwana apewe sifa. Hata nikienda kuingia kwa maji nashikiliwa, mguu imekaa namna hii, kutolewa bado niko namna hiyo. Bwana apewe sifa. Haya, mara ya pili tulienda Barut na Pastor Koech, na akaniambia utahubiri leo. Nikamwambia sijui kama niko na kitu ya kuhubiri, lakini Mungu akanipatia mali mbili ya kuhubiri. So nilipoenda kusimama, Mungu akabadilisha ile nilikuwa nataka, akanipatia ngine. Na hiyo inasema unaweza ambia milima ang'oke mbele yako na itang'oka. Bwana apewe sifa. Iko kwa Psalms, sijui kama ni Psalms 87 somewhere hapo karibu tu na 1 na 2 hapo chini. Bwana apewe sifa. Sijui kama nimesema kweli. So kila wakati nakaa nataka kwenda Barut, lakini sifiki nini Barut. Bwana apewe sifa. Niko na tamanio kwa moyo wangu ya kwenda Barut. Siku moja wapendwa wakatumwa kwangu wakuje, wakaniambia tutakuwa wageni wako. Pasta wa Barut akakuja na wageni wa kanisa lake wakanitembelea, na nikapata furaha. Nikasikia nimesikia vizuri sana. Na wakati huo ni kama hata niliinterfere na program, kwa maana kuna watu nilikuwa nataka waombewe. Mmoja alikuwa kijana yangu, wa pili alikuwa jirani. So nilikata program katikati. Bwana apewe sifa. So program akashangaa, lakini mimi nilikuwa nakamatilia kwa maana nikiwachilia itapotea. Bwana apewe sifa. Haya, juzi nikatumwa niende Barut, niende nihubiri Barut. Kumbe ni kuenda Barut ni kupata kifunguu ya maisha yetu. Bwana apewe sifa. So nataka kuambia, saa zingine unaweza lala upewe nyimbo, na hiyo nyimbo iko na maana. Bwana apewe sifa. Nani ananiimbia nyimbo? Kuna mwenye ananiimbia nyimbo ya Sunday school? Bwana apewe sifa. Sasa kama hakuna, nitasema nyimbo inasema nini. Kuna hii nyimbo inasema turn around around. Okay, karibu. Hii nyimbo iliimba akilini mwangu kwa muda fulani, ikiimba na nikitafakari, na ninaona Mungu kuna kitu ananijibu. Bwana apewe sifa.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Jina ni Valentine Chepkorir, nimeokoka na nampenda Yesu kutoka Baru. Ndawaimbia wimbo. Who was the final say? The final say. I'm asking who was the final say? As the final say. I'm asking who was the final word? As the final word, Jehovah turns my life around. Jehovah turns my
Apewe sifa. So kuna siku nilipata hiyo nyimbo na nikapata ikifuatana. Bwana apewe sifa. So kuna rafiki yetu moja nikamwambia, mi Mungu tayari amenijibu, kwa maana amesema he has the final say. So he turns around your life. So unazunguka unazunguka, lakini Mungu anakutengeneza ndio ufike penye unaenda. Bwana apewe sifa. So wakati nilienda Barut nilitafuta neno ya kwenda kupeana, sikupata. Nikaambia Mungu, we mwenyewe unajua, si umenituma Barut. Sasa nikifika Barut nilipewa neno nikiwa kanisani. Bwana apewe sifa. So nikapeana neno, na kabla hata sijapeana neno, Mungu alinibariki. Bwana apewe sifa. Munaona, unaweza ona mtu kama hana chochote. Bwana apewe sifa. Lakini kuna mtu atanena mambo yako yote, na you may see that person as a no one. Yani ni mtu tu, lakini atatoa maneno ya kwako ndani na atasema kwa wazi, ni wewe unajua, na akakunenea baraka za kusonga naye. Bwana apewe sifa. So kuna maneno niliambiwa Barut na nimeona ikiendelea kutimia, na nikaambiwa, Pastor, ujue Disemba tunakuja kushukuru. Bwana apewe sifa. So kabla hata bado sijahubiri, Pastor Alice aliambiwa awekelee mkono wake kwa kichwa yangu, na nilikuwa naumwa na kichwa. Alipowekelea hiyo mkono, nilipokea uponyaji instant. Bwana apewe sifa. So vile nilinenewa maneno ile nimenenewa, naona Mungu akiendelea kutenda. Pastor, kuna maneno nilipewa kuhusu maisha ya kwangu, maisha ya watoto wangu, na ninaona ikiendelea kutendeka. So wakati ya kwanza walikuja mwezi wa 3 2024 tarehe 24. Bwana apewe sifa. So wakati hiyo waliniambia tunakutembelea. So hawa walinenewa chenye walinenewa, wakakuja kwangu na tukawapokea. Na mara mingi napendanga saa ile niko na wageni, kama watoto wako free, nawaambia niko na wageni, mkaribie nyumbani tupokee wageni sisi wote, na hawajakataa. So juzi walikuja kwa ajili ya shukrani. Bwana apewe sifa. So kabla wajakuja, kuna wakati zamani kidogo niliambia Mungu nahitaji 2 pairs of shoes. Mi nilinena nikiomba. Na juzi walipokuja waliniletea viatu pair moja na zingine. Bwana apewe sifa. Na Mungu akazidisha. Bwana apewe sifa. Na tukakuja, nilikuwa nafikiri shukurani, tunakuja tu kuambia Mungu asante, kuomba, to thank the Lord for ile umbali ametuleta. Lakini walikuja na vitu ya shukurani. Moja ilikuwa chenye nilikuwa nimeitisha, moja ilikuwa yenye nanunuanga na haifiki kwangu. Ya tatu hata sikuwa na kopi naye, lakini nilipata nini? Zawadi tatu. Bwana apewe sifa. Na kikapu ya vitu zingine mingi. Bwana apewe sifa. So naona baraka zangu zimetoka Barut. Bwana apewe sifa. Na baraka zangu inaendelea kutokezea Barut. So usichukie mahali, kwa maana hujui baraka zako ziko wapi. So mi nimepokea baraka mingi kutoka Barut. Kuna kitu moja pastor alipohubiri
Kuna mmoja tulipata alisema, na kweli iko ndani yetu. Bwana apewe sifa. Sikumbuki, lakini nikikumbuka nitawaambia. So Barut wamekuwa baraka kwangu, na kila wakati nasikianga kwenda Barut na siendi. So siku hiyo dadi akaniambia, "Barut, teramuka." So nikaenda, nikaambiwa unaenda unashuka Kolen, halafu unachukua pikipiki itakufikisha. Bwana apewe sifa. So I want to say this to Barut. May the living God remember you. Pastor Alice na team yako. May the living God continue blessing you and using you to greater heights. I really want to thank God for you people because I've received something and I'm seeing something. So you can see, people say, unaona mwanga at the end of the tunnel. I'm seeing something. Na ikiiva kabisa takuambia kwa wazi. Bwana apewe sifa na Barut mubarikiwe. Anything which came from Barut was yes and amen.
Pigie pasta wetu makofi. Asante sana kwa hizo ushuhuda zote. Tupigie Yesu makofi kubwa kabisa. Makofi kabisa ya kilo kwa hizo ushuhuda zote yenye tumesikia siku ya leo. Nimesema makofi ya kilo. Hiyo si kilo. Hiyo ni nusu kilo. Nimesema kilo. Kilo. Amen. Hizo ni za utukufu za Mungu kwa yale yote ametenda. Amen. Ninaomba sasa watoto wa Sunday school